Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa Morning Star Radio, na kukaribisha sana katika kipindi kingine cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Hivi leo tunaanza robo mpya, robo ya tatu ya mwaka 2021, na kama nilivyokuahidi katika kipindi kilichopita, leo tunaanza na kitabu kipya, kitabu kinachosema Pumziko katika Kristo. Naamini umejipatia tayari nakala yako hii, na kama hujajipatia basi ujipatie. Kama unavyofahamu, nyumba ya uchapaji ya Ufunuo inatoa vitabu hivi katika size mbalimbali. Kuna hii hapa ndogo ya mfukoni, kuna ile kubwa, lakini pia kuna hii ambayo ni ya robo mbili. Basi jipatie nakala yako ili tunapoenda pamoja katika robo hii ya tatu uzidi kubarikiwa katika Pumziko katika Kristo. Na leo tutaanza robo hii kwa kuangalia hiki kitabu cha Pumziko katika Kristo, lakini pia tukiangazia somo la kwanza linalosema kuishi katika jamii inayofanya kazi muda wote. Utabarikiwa sana ukifuatana nasi mwanzo hadi mwisho. Kama ilivyo ada, uko nami mtangazaji wako Mercy Kaanaeli, nikiwa nao wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka nyumba ya uchapaji ya Ufunuo, idara ya uhariri. Karibu sana mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Nakukaribisha sana mchungaji Tuvako.
Nashukuru mwenyekiti, asante.
Basi kwa niaba ya wote ambao wanashiriki kukuandalia kipindi cha leo, ninakukaribisha sana, na tunapoanza mchungaji Tuvako atatupatia ombi.
Tuombe. E Baba Mungu mwenye enzi, mfalme wa wafalme, Mungu mkuu, muumba wetu, wewe uliye mpaji wa vyote vilivyo vyema, wewe ambaye sio tu ulituumba ukatuacha, lakini umekuja ukatukomboa kwa damu yako. Tunakuhimidi, tunakusifu kwa fursa ya kujifunza kwako jinsi ya kupumzika katika heka heka za maisha na jinsi ya kupata amani ya kweli katika wewe Yesu Kristo. Na kuomba utufundishe, mfundishe mpenzi mtazamaji anayesikiliza na anayetazama katika kipindi hiki. Asante kwa kutusikia katika jina la Bwana wetu Yesu. Amina.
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 Nakushukuru mchungaji Tuvako kwa ombi hilo.
Amen.
Mchungaji Mika, tunapoanza robo hii ya tatu ya Pumziko katika Kristo, utangulizi wa mada ya robo hii unasema pumziko kwa wenye wahaka.
Yes ma.
Unatuambia nini utangulizi huu? Na je, pia unaweza ukatufafanulia neno hili wahaka, maana kwa wengine linaweza likawa geni kidogo.
Asante mwenyekiti. Tunamshukuru Mungu kutupatia fursa ya kuanza mwongozo mpya ambao na kichwa kinachosema pumziko katika Kristo. Na umeniuliza swali kwamba nizungumze juu ya neno wahaka.
Ndio.
Pastor alikuwa ananicheka kwamba nilikuwa nalitamka kama wahaka.
Kikuria zaidi.
Wahaka.
Sasa akafikiri nimelitamka kipare zaidi. Lakini neno wahaka au wahaka
Ndio.
limetafsiriwa kutoka kwa neno la Kiingereza restlessness. Restless. Yani ile hali ya kukosa utulivu. Inaweza kuwa kukosa utulivu kutokana na yani ndani ya moyo
Kuna mahangaiko.
una mahangaiko ndani ya moyo, una hofu, una wasiwasi. Inaweza kuwa kukosa utulivu kwa maana ya kwamba unashika hiki, unatoka unaenda hiki, yani unashika hiki, hujaenda nusu, umeacha, umeshika kile, unaenda unashika kile. Kwa hiyo unakuta huko kama unayehangaika sana. Kwa hiyo tuliona kwamba ukiandika tu kwamba kwa wasio na utulivu, utulivu wakati mwingine inaweza kumaanisha hali tu ya kutokuongea. Tukasema labda tuweke hiyo ya wahaka, inaweza kuleta picha. Mwandishi ameanza kwa kutueleza kisa cha wasafiri wa ndege ambapo ndege ilipita katika dhoruba kali angani, na kwa hiyo watu ilikuwa inapita kwenye dhoruba kiasi kwamba kulikuwa na hali ya kuchanganyikiwa ndani ya ndege, na kuna mtu alipiga Kilio cha hali ya juu fulani cha hofu, kwa sababu kwenye akili yake alichora picha kama vile bawa linakatika na ndege inakwenda hivi inataka kugusa ardhi, ile hofu ile. Na kwa hiyo katika mazingira kama yale ya ndege, hofu inapozidi mara nyingi unakuta watu ama wameegemeana au wameinama wanaomba. Lakini kwenye ndege hii, katikati ya shida hii, kulikuwa na mtoto mmoja mdogo. Yeye amefungua kile kibao chake cha kuweka vyakula au nini pale, anachora. Anachora, hali ikiharibika zaidi anainua macho kidogo, anaangalia dirishani, afu anarudi anaendelea kuchora. Na kwa hiyo wenzake wakawa wanamshangaa sana. Lakini basi hatimaye ile ndege ilifika ikatua, na wakati wanashuka mmoja wa wasafiri akaona amuulize yule mtoto, hivi wewe ukuogopa hata kidogo? Yule mtoto akasema sikuogopa. Kwa nini? Sema rubani ni baba, kwa nilijua ananipeleka nyumbani.
Amina.
Yeye alikuwa na imani sana na baba yake. Na watoto katika umri fulani hawaamini kwamba baba anaweza akashindwa. Na ingawa huyu mwandishi hakutuambia, nadhani huyu alikuwa umri huo. Na tukaanza kutafakari juu ya dunia yetu. Yaani dunia tunayoishi leo ina shughuli nyingi sana. Ni jambo la kawaida kuwa na shughuli nyingi ndani ya saa 24, kiasi kwamba usipoangalia unaweza usimalize hata moja. Na ukienda tena kulala, napo tena hulali, maana unafikiria zile ambazo hazikuisha. Lakini si hizo tu, hofu juu ya mambo fulani yajayo, sijui yatakuwaje, yaliyopita yamepita, labda ya sasa ndio hivyo, yajayo sijui yatakuwaje. Kando ya hofu, hata hofu juu ya Mungu pia. Nilimwahidi juzi kwamba nitafanya hivi, sitarudia, akanisamea, akanisaidia, nimesharudia tayari. Ile mara ile nilimwambia akanisamea, nilirudia akanisamea, hivi mara hii atakubali tena kusamehe? Hofu za jinsi hiyo. Kwa hiyo mwongozo wetu umechukua maneno pumziko katika Kristo ili kutusaidia kutazama kile ambacho ni muhimu cha kutusaidia kukabiliana na mazingira haya ambayo sasa ndio yanayotuonekana kutusumbua. Kupumzika katika Kristo ni muhimu sana katika kufikia ahadi ya aina ya maisha ambayo Yesu anawaahidi wafuasi wake. Kupumzika katika Kristo. Kuna maisha ambayo Yesu anawaahidi wafuasi wake, lakini ili tuyafikie lazima tuweze kuwa na hali ya kupumzika katika Kristo. Mwandishi anasema walipokuwa wakifanya maandalizi ya mwongozo huu, waligundua kwamba Biblia kumbe ina maneno mengi ya kiteolojia yanayozungumzia pumziko. Na hiyo bila shaka ikitoa upana kwamba bila shaka pumziko linaweza kuwa la nyanja nyingi. Na wakagundua kwamba kumbe pumziko lina muunganiko na wokovu, neema, uumbaji, sabato na uelewa wetu juu ya wafu na vitu vingi. Kwa hiyo katika kupitia mwongozo huu tungependa zaidi kutulia katika mwaliko wa Yesu, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Sumbukao.
Na tunakumbushwa kwamba tukumbuke kuja na kupumzika katika yeye, ili kwamba anasema hata hivyo Baba yetu wa mbinguni anatawala na hatuna sababu ya kuwa na wasiwasi kama ndege itaanguka au itafika. Itafika tu salama, lakini tupumzike katika Yesu. Kwa kimsingi tunataka kupitia hiyo tuone tunavyoteseka, lakini tuone kile ambacho Mungu anacho kwa ajili ya kutusaidia kufikia yale malengo anayotaka tufikie katikati ya dunia hii ambayo imejaa wahaka.
Sawa sawa, nakushukuru sana Mchungaji Mika kwa utangulizi huo wa robo yetu ya tatu, pumziko katika Kristo. Sasa Mchungaji Tuvako, tutarajie nini katika somo la kwanza ambalo linasema kuishi katika jamii inayofanya kazi muda wote?
Nakushukuru mwenyekiti. Ninapoangalia hili somo la kwanza, ninakushukuru, namshukuru pia mchungaji Mika kwa kulieleza vizuri katika utangulizi wa somo au wa robo kwa ujumla wake, na ninaelewa sasa kwa nini tuliona neno wahaka ni bora kuliko mengine, kwa sababu ungesema jakamoyo, nayo ni Kiswahili, ingekuwa ngumu zaidi. Lingine ni kiherehere
Kiherehere cha moyo.
ambayo kama tunavyoisema unaweza kuhisi hata maana yake sasa ingekuwa tena hasi zaidi ya kile ambacho hasa ndio muktadha mpana wa kile kinachoonekana kwenye somo la robo hii.
Hasi. Naam.
Na hivyo somo la juma hili, somo la kwanza linapoangalia kuishi katika jamii inayofanya kazi muda wote, tunaanza kuona wahaka. Tunaona namna ambavyo maana halisi ya hili neno iko dhahiri, na tumelipenda hili neno. Unajua kwa nini? Kwa sababu pia huu mwongozo kwa kweli umekusudiwa kutufundisha. Hivyo wakati mwingine mtu anaweza akasema, lakini maneno au neno hili ni gumu. Ndio kujifunza kwenyewe huku tunaona maana halisi ya kwa nini tujifunze.
Naam.
Na fungu ambalo ni la kukariri katika juma hili ni Zaburi ile ya 84 aya ya 2 ambayo inasema, nafsi yangu imezionea shauku nyua za Bwana, naam, na kuzikondea. Yani mpaka nafsi inakonda ndani kwa shauku au hamu ya kuwa kwenye nyua za nani? Za Bwana.
Za Bwana.
Nasema moyo wangu na mwili wangu vinamlilia Mungu aliye hai. Aya hii binafsi inanidokezea kwamba anayesema mtunga Zaburi huyu anaeleza jinsi ambavyo katika mazingira ya kawaida katika dunia hii ana wahaka na ana shauku ya kupata tulizo. Kama tutakavyoona katika somo hili na masomo yajayo, tutaona jinsi mnyumbuliko wa neno pumziko unavyokuwa, na hivyo huyu mwenye kusema ninaona shauku kwa ajili ya nyua za Bwana anadhihirisha kabisa ya kwamba anahitaji mahali pa kupumzishwa.
Pumzika.
Naam, sasa katika utangulizi pale katika ukurasa wa 5 mwandishi anaweka mfano hai kabisa wa maisha ambayo yanaweza kuwa hata kwa mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Huyu mama anaitwa Sara, kumradhi, ni mama ambaye ana binti anaitwa Sara. Mama anaitwa Maria. Anatajwa kwamba imefika ni saa 2 tu kabla ya saa za Sabato kuanza. Saa ya Sabato kuanza. Pengine ningesema katika mazingira yangu ya kawaida yawezekana ni saa 10 jioni. Sasa anaangalia ndani ya chumba, binti yake Sara ambaye bado ni mtoto, amelala kitandani, homa inamwendesha, anaumwa, na kila mahali kuna midoli, vitu vya kuchezea, yani yale mazingira ambayo yanadhihirisha kwamba kuna utayari wa Sabato hayapo.
Yapo.
Anapoangalia anakumbuka pia kwamba ndiye huyu alikusudiwa kuwa mkaribisha wageni kanisani kesho asubuhi, na ilipasa awe vizuri ili kesho wanapoanza wanawahi kwenda kanisani kuliko hata wengine katika ratiba zingine, labda aseme dakika 30 kabla, lakini hilo halionekani kwamba linawezekana. Na anatoa kauli ya mtu anayetanafusi, anayepumua kwa kusikitika au kwa kuguswa ndani ya moyo. Anasema, natamani ningepata utulivu kesho. Nadhani hilo ni kawaida ya maisha wakati fulani. Wakati huo huo, upande mwingine yupo mmewe huyu Mary au Maria, anaitwa Josh, anatajwa kwamba yuko mahali pengine pia anataka kupata huduma na katika duka fulani, na mstari wa watu wanaosubiri huduma ni mrefu, na anashangaa huduma haiendi, mstari hauendi, saa zinaenda na muda umekaribia ndio huo, na yeye anasema ninahitaji kupumzika, siwezi kuendelea kwa namna hii. Lazima kuna zaidi katika maisha haya ambacho nakikosa, nakihitaji.
Ukihitaji.
Sasa maisha yetu yako hivi. Nilikuwa nafikiria hata utangulizi huu umedokeza tu. Fikiria unapoamka asubuhi kwa alamu, Halafu unaangalia simu yako la kwanza, wakati mwingine hata haujasoma unakuta message, nimekutafuta sana. Labda kuna hata hitaji fulani zito kweli kweli, ama la kifamilia au la ndugu au la rafiki au la kikazi. Mazingira hayo yanafanya wahaka. Muda ambao haya yote yanakuja katika mzunguko ambao anasema ulimwengu wetu umejaza hayo. Matibabu, mahitaji ya mazungumzo katika mitandao, mahitaji ya usafiri, mahitaji ya vyakula, mahitaji ya mavazi, mahitaji ya mambo ya kijamii. Je, tunawezaje kupona? Somo hili litatusaidia kuona namna ya kuishi katika jamii inayofanya kazi muda wote.
Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa utangulizi huo wa somo letu la kwanza katika robo hii. Mchungaji Mika, Mungu anaonyesha nini anapoumba na kuiweka siku ya pumziko hata kabla mwanadamu hajachoka?
Asante mwenyekiti. Ni kweli kwamba Mungu alipoumba aliweka siku ya saba ya juma kama siku ya pumziko. Na huenda ni vizuri kusoma Mwanzo 2 mstari wa 2, mstari wa kwanza hadi wa 3. Mwanzo 2 mstari wa kwanza hadi wa 3. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Ni sahihi kusema Mungu aliweka pumziko katika mzunguko wa siku saba zenye shughuli nyingi, lakini aliweka pumziko la aina mbili. Aliweka pumziko la usiku, unapoenda kazini uende ufanye kazi, lakini usiku upumzike. Aliweka pumziko unapofanya kazi siku sita, mwisho wa zile siku sita upate siku moja ya pumziko. Shida tulio nayo ni kwamba hata ile ya usiku tumeigeuza.
Naam.
Pindua mpaka ile ya wakati.
Tumeweka taa nyingi, tumeweka program za usiku, na kuna watu ninahisi kwamba wanafanya kazi, labda wengi wanalala tu labda muda wa saa 2 au 3.
Natumaini simo kwenye kundi hilo.
Na kuombea kwamba usiwemo.
Amina.
Lakini Mungu alipanga hii kwa makusudi, kwa sababu ingawa yeye si kwamba alikuwa amechoka, lakini ni kama aliyekuwa anaona kwamba tutahitaji. Sio kama, kwa sababu Mungu huona mbele, alituona sisi kwamba tutahitaji pumziko. Na tamani tungelitumia hili pumziko ili tupate pumziko kimwili, kiakili, kijamii, lakini ili tupate mahusiano na yeye. Mwongozo wetu umetumia maneno ya kielelezo cha kasri katika wakati. Kasri ni jumba la kifalme, na wanaeleza kwamba kuna mfalme wa Ufaransa alijenga jumba au kasri ambalo linaweza kubeba watu 700. Ni sikuona urefu wake kama lina mita 67 au ni ngapi zile, lakini mita za mraba 67,000, ukurasa wa 13 pale.
Sina elfu. Yes. 25. Oh, 13 na 25 pia.
Sawa.
Oh, okay.
Yeah. Kwa hiyo ana
Okay. Yeah.
basi nayo imekuwa ni nzuri. Ya kwako imewahi kufika mapema mbali.
Yeah. Okay.
Lakini basi
Imerudiwa tena.
jumba hili, oh yeah, you umeenda somo nafikiri la mbele.
Yeah.
Jumba hili la kifalme au kasri hili limerekodiwa kama moja ya mafanikio makubwa zaidi ya karne ya 17.
Yeah.
Lakini Sabato ni kasri la Mungu, si niseme la wakati. Yaani mahala ambapo watu wanaenda kupumzika Wanaenda kuketi na Mungu ili kwamba waweze kupata muda wa kuburudisha nafsi zao na maisha yao ya kiroho. Kuna maneno niliyapenda sana yameandikwa hapa mazito, ukurasa huu wa 13 wa mwongozo wako.
Ndiyo.
Anasema haikuanza katika karne ya 17 bali katika mwanzo wa wakati, katika uumbaji. Inavuka karne ya kuineemesha nchi kwa wakati na kuineemesha nchi kwa wakati mtakatifu kila juma. Ni ukumbusho wa kudumu wa pale pumziko la kweli linapopatikana. Sabato inazungumzia Mungu ambaye kwa karibu sana anayajua mahitaji ya msingi ya mwanadamu. Alipumzika katika Sabato naye aliburudishwa. Si kwa sababu alikuwa amechoka, bali kwa kuwa alijua tungepata uchovu. Alafu ukiruka ukaenda paragraph inayofuata, anasema hili pumziko takatifu la Sabato hujumuisha pamoja nalo namna ya uhakikisho wa jinsi Mungu anavyotujali kwa upendo. Katika yeye tuna amani. Sabato ni kiondoa msongo. Ni uhakikisho kwamba Mungu aliyetuumba, aliyeumba ulimwengu huu, hajausahau na hajatusahau. Tunapoikumbuka siku ya Sabato na kuitakasa, Muumba wetu anatukumbuka katika siku hiyo na kumwaga baraka tele za mbingu katika maisha yetu, kutuokoa kutoka katika ufungwa wa hofu, minyororo ya masumbuko na gereza la wasiwasi.
Nakushukuru sana Mchungaji Mika kwa ufafanuzi huo. Mchungaji Tuvako, tumejifunza nini juu ya haki ya kuishiwa kabisa kihisia?
Hali ya kuishiwa.
Hali ya kuishiwa kabisa kihisia.
Okay. Naam, nakushukuru kwa swali zuri mwenyekiti. Ninafikiri nikumbuke hilo kama sikosei, tuliliona katika somo la juma hili kulingana na mazingira yaliyopo kwenye Yeremia sura ya 45. Sura ya 45 ya Yeremia ni fupi, ina aya 5 tu, na ndipo tukio muhimu linalo onesha hali ya kuishiwa kabisa kihisia linapoelezwa. Nalo liko hivi, naomba nilisome na mpenzi mtazamaji na msikilizaji anaweza kafuatana nami.
Ndio.
Yeremia sura ya 45 aya ya kwanza. Neno hili ndilo ambalo Yeremia nabii alimwambia Baruku mwana wa Neria alipoyaandika maneno haya katika kitabu kwa kinywa cha Yeremia mwaka wa 4 wa Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, kusema, Bwana Mungu wa Israeli akuambia wewe, ee Baruku, ulisema, ole wangu, kwa maana Bwana ameongeza huzuni pamoja na maumivu yangu. Nimechoka kwa ajili ya kuugua kwangu, wala sioni raha. Basi mwambie hivi, Bwana asema hivi, tazama, niliyoyajenga nitayabomoa, na niliyoyapanda nitayang'oa, na haya yatakuwa katika nchi yote. Je, unajitafutia mambo makuu? Usiyatafute. Kwa maana tazama, nitaleta mabaya juu ya wote wenye mwili, asema Bwana, lakini roho yako nitakupa iwe nyara katika mahali pote utakapokwenda. Unapoangalia mjadala unaoendelea hapa kati ya Yeremia na Baruku kumhusu Mungu anavyowasiliana na Baruku, unayaona mambo mawili matatu kama ifuatavyo. Kwanza, unaona dhahiri ya kwamba Yeremia anapotumwa kwa Baruku, huyu mtumishi wa Mungu Baruku anaonekana kuchoshwa na maovu na ubaya uliokuwa umetokea Israeli na Yerusalemu kama vile ilivyokuwa, na anaonesha uchovu kiasi ambacho yeye mwenyewe kulingana na nukuu inayotoka kinywani mwa Yeremia, ambayo kwa kweli inatoka kwa Mungu, kwamba ulisema hivi. Baruku anatajwa kukubali ya kwamba alichoka kiasi ambacho haoni raha. Sasa wakati mwingine huwa tunachoka.
Mpaka huna hamu ya kitu chochote. Yaani hakuna kinachoweza kukuburudisha. Yaani unaona kana kwamba hakipo. Pengine kipo, lakini katika hali ile ya mavune wanasema au uchovu, hukioni, yanafutika. Waswahili siku hizo wanasema network inakata.
Inakata.
Na hivyo katika hali kama hizo hisia inakuwa kama vile haipo tena. Yaani hiyo hali kuishiwa nguvu kabisa ndio Baruku aliyokuwa ameifikia. Na anapokuwa ameifikia, anadhani ya kwamba hana kingine ambacho kinaweza kumpendeza. Mungu anaingilia kati. Na inatajwa hapa katika ukurasa wa 7 katika mwongozo wetu ya kwamba alikuwa anapokea ujumbe huu moja kwa moja kutoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Na mimi la kwanza katika yale machache nayoyaona hapo, ninaguswa na jinsi Mungu anavyotujali.
Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako, ninawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio, ni somo la kwanza hili katika robo hii ya tatu ya mwaka 2021, Pumziko katika Kristo, tukiwa na somo linalosema kuishi katika jamii inayofanya kazi muda wote. Naamini umebarikiwa sana na utangulizi wa robo hii ya tatu, lakini sehemu ya awali ya somo hili la kwanza. Endelea kuwa pamoja nasi, tunakwenda katika mapumziko mafupi, tutarejea hivi punde na utazidi kubarikiwa. Naam, mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, tunarejea tena, ni kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Hivi leo tukiwa tunaanza robo ya tatu ya mwaka 2021, Pumziko katika Kristo, tukiwa na somo la kwanza linalosema kuishi katika jamii inayofanya kazi sana. Na mimi nimebarikiwa sana na sehemu ya awali ya somo la leo, na tunaporejea tena Mchungaji Mika atatusaidia katika Agano la Kale tunajifunza nini kutokana na fasili za pumziko.
Mwenyekiti, ni kweli kwamba Agano la Kale limetumia maneno tofauti tofauti kueleza maana tofauti za pumziko. Na kama nikienda na mwongozo wetu vizuri, ukurasa wa 8, neno la kwanza ni lile linalotumika katika Kutoka sura ya 2. Oh, nimesema Kutoka eh? Na ni Mwanzo sura ya 2 mstari wa 2 na wa 3. Neno hili ni neno la Shabati, kitenzi cha Shabati ambalo kimsingi linahusiana na Mungu alivyomaliza kazi yake yote iliyoiumba na kuifanya, akaacha kufanya kazi akapumzika. Maana yake nyingine ni kama kuchukua likizo, kuacha kufanya, na ndio pia linaloenda kuleta nomino inayotupatia neno Sabato. Lakini kuna neno jingine ambalo lipo katika Kutoka 5 mstari wa 5 ambapo Farao alikuwa akimlaumu Musa kwamba anawasababisha watu waache kufanya kazi. Kumfanya mtu apumzike ndio neno ambalo limetumika hapo, au kuwapumzisha. Ukienda Kutoka 20 fungu la 11 kuna neno nuak ambalo linatumika, ambalo tafsiri yake ni kupumzika. Japokuwa ukienda kwenye Ayubu utakuta tena naye ametumia neno iliyotulia. Iliyotulia. Neno hilo hilo ndio linalochimbua neno lililotumika kwa Elia katika Wafalme wa Pili 2 mstari wa 15, ambapo anazungumza juu ya roho ya Eliya ilikaa juu ya Elisha. Ile kutua juu ya Elisha, kukaa, neno lake ni kama ikapumzika au kukaa. Lakini pia kuna neno jingine ambayo ni shakat. Lenyewe unaweza kuliona kwenye Joshua 11 mstari wa 23. Na tafsiri yake ni pumziko, kuwa katika pumziko, kutoa msaada, kuwa mtulivu. Ukiacha neno hilo, kuna neno jingine linaitwa raga ambalo lenyewe pia linadokeza juu ya pumziko, na ukisoma kutoka Kumbukumbu 28 mstari wa 65 kuna neno linalosema Mungu anawaambia Israeli kwamba hawatapata raha uhamishoni. Kwa ile neno raha linalotumika hapa linaashiria pia pumziko. Yeremia 50 mstari wa 34 anaelezea kutowezekana kutoa pumziko. Kwa hiyo utaona hapa kuna aina nyingine ya neno. Na ukishuka pia chini zaidi katika Samueli wa pili 7 mstari wa 12 anazungumzia kulala. Imetajwa sana akalala na baba zake. Neno linalotumika ni pumziko. Kwa hiyo ina maana kuna kupumzika kwa kuacha kufanya kazi. Kuna kupumziko kwa kumfanya mtu apumzike. Kuna kupumzika ambako kunahusishwa na kutulia au kukaa juu ya kama roho ya Eliya ilivyokaa kwa Elisha. Kuna kupumzika kwa kutoa au kutoa msaada au kuwa mtulivu.
Naam.
Kuna kupumzika kwa kukosa raha. Nakuta huna raha, kwa hiyo hilo neno ile kukosa pumziko kunatajwa kama kukosa raha. Kwa hiyo kule kukosa raha nao ni kukosa pumziko. Na kuna kupumzika kwa kulala mauti. Yaani mtu ameishi Kwa hii inaonyesha kwamba neno pumziko linatanda kutoka katika pumziko la kimwili, linakwenda la kijamii, linakwenda la kihisia na linakwenda mpaka ya kiroho, ile pumziko la Sabato.
Ninakushukuru sana Mchungaji Mika kwa kutuonesha fasili hizo za pumziko katika Agano la Kale la Biblia. Mchungaji Tuvako, Agano Jipya je, linatuongozaje katika kuelewa jinsi Mungu anavyofundisha juu ya pumziko?
Ninakushukuru mwenyekiti. Ninapomsikiliza Mchungaji Mika anapofafanua maneno haya kama manne hivi mfululizo yanayofafanuliwa yakifafanua maana ya kupumzika, ninaona pia ya kwamba kwa kweli Mungu alikusudia kwamba watu wake waepuke wahaka.
Naam.
Na ninapoangalia Agano Jipya sasa, naona kitu kama mwendelezo ambao unakuja pia kwa muonjo tofauti kidogo. Na moja ni ile katika Mathayo sura ya 11 aya 28 anaposema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Nyote msumbukao.
Bwana Yesu anapokaribisha watu waje kwake, hawakaribishi tu waje kwake kwa ajili ya pumziko la kiroho. Hilo ni la msingi kabisa. Lakini pia miili yao kwa ujumla, maisha yao yawe na hilo pumziko ambalo lilikusudiwa. Kuna maneno mawili pia kwenye Agano Jipya ambayo yanaonekana kuwa katika asili ya Kiyunani kama ilivyokuwa lugha ya awali wakati huo, ambayo yanaeleza juu ya maana hii ya pumziko katika namna zake. Moja ni lile ambalo linatajwa kama hesichazao au hesichazo, kumradhi, hesichazo, ambalo lilitumiwa katika kupumzika kaburini. Maana yake lilitumika katika muktadha huo. Linatajwa katika Luka sura ya 23 aya ya 56. Ni kitenzi ambacho kilimaanisha kupumzika. Lilitumika katika maana ile ya Kristo alipopumzika katika kaburi. Lakini pia maisha matulivu yametumia neno hilo.
Maana hiyo pia inaonekana ikiodokeza kwamba mtu hana kipingamizi, hana jambo linalo mkuna kwamba apinge, hana pingamizi, hivyo ametulia au amenyamaza kimya. Neno lingine ambalo limetumika ni lile ambalo linatamkwa katapauo. Na kumbuka hili tulijifunza katika hatua za kwanza la lugha ya Kiyunani chuoni, ambalo linamaanisha kusababisha kukoma, kupumzisha au kupumzika. Kwa namna ya pekee, waandishi wa Agano Jipya wanaonesha jinsi ambavyo pia maisha ya kazi ya Mungu yalihitaji pumziko. Mtume Paulo anatajwa pia ya kwamba katika Wakorintho wa kwanza 16:18 anasema niliburudishwa, ikimaanisha nilipumzishwa nilipofika kwa watu wa Mungu au marafiki. Niende kwa sehemu ya mwisho juu ya swala hili katika Agano Jipya. Tukio linalotajwa kwenye Marko sura ya 6 aya zile 30 hadi 32 linataja Bwana Yesu akiwaita wanafunzi akiwaambia, njoni ninyi peke yenu kwa faragha mkapumzike kidogo. Naomba nichukue dakika mbili tatu tu kufafanua hicho ambacho ni muktadha bayana. Ni baada ya kuuawa kwa Yohana Mbatizaji na pia ni baada ya wanafunzi kuwa wametoka na kufanya kazi ambayo walikuwa wamechangamka kwamba Mungu ameonesha maajabu katika kazi yao. Sasa hizi habari zote zimekuja, lakini pia kuna watu wengi, watu wanapita pita hivi na wanataka huduma ya Kristo. Na wakati huo Kristo anatambua kwamba lazima kuwe na pumziko mahali fulani ambalo litawapa nafasi ya hata kutafakari yale ambayo yamejiri. Si kweli kwamba Kristo hakuwa na namna ya kumwokoa Yohana Mbatizaji, lakini ni kweli pia kwamba kulikuwa na hitaji la kutafakari kile ambacho maisha ya Yohana Mbatizaji yalikuwa yamefanya kwa ajili ya kumtangulia yeye Kristo katika huduma yake. Hivyo badala ya kufanya labda protesting, sijui tunasemaje, maandamano kwamba mmemuua isivyo haki na mambo yote ambayo wanadamu tungefanya, Kristo anasema njoni mpumzike kidogo, baada ya tukio hilo na habari hiyo mbaya.
Ndio maana kupinga.
Lakini wakati huo pia badala ya kuwaacha waendelee labda na kazi, maana watu bado ni wengi pale na nini, maana kazi inaweza ikawa, tutaliona nadhani baadaye katika somo letu jinsi ambavyo kazi inaweza kuendekezwa ikafika hatua ambayo pumziko halipati nafasi. Anawaambia njoni mpumzike kidogo. Ninaguswa na hili katika hatua hii ya mwisho ambapo Kristo anajali wanafunzi wake, anajali watu wake. Katika Agano Jipya amelionyesha kwa kitendo na anawaleta pembeni ili wapate kupumzika, hata kula waweze kupata kujenga afya za mili yao. Niende kwenye ukurasa ule wa 16 napomalizia hilo ambalo awali mchungaji amesoma katika swala la Agano la Kale.
Ndio.
Nisome sasa katika Agano Jipya ukurasa wa 16 ibara ile ya kwanza pale katikati anaposema katika Agano Jipya maneno haya ya pumziko yanaweza kufasiriwa kama pumziko, pumzika, burudika au tulizwa. Na maneno haya yote yana kitu kimoja cha kufanana, yanamaanisha amani ya ndani, hali ya shwari na utulivu. Na hilo ndilo ambalo ninaliona pia katika Agano Jipya kwamba ni kusudi la Mungu kwa watu wake.
Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa ufafanuzi huo wa pumziko katika Agano Jipya. Mchungaji Mika, Kaini anaonyesha nini juu ya pumziko kulingana na mwenendo wake unaoonekana kwenye Mwanzo 4?
Asante mwenyekiti. Mwanzo 4 inatupatia picha ya watoto hawa wa Adamu, Kaini na Habili, lakini hapa hapa zaidi anazungumziwa Kaini. Mungu amewapa fursa ya kuleta sadaka na amewapa maelekezo.
Ndio.
Inaonekana Kaini ni aina ya wale watu ambao hawataki kuelekezwa sana, yani nataka kuwa na uhuru wa kufanya vile anavyoona.
Mm.
Kwa hiyo mtazamo wake unamwambia, well, anataka sadaka lakini sio lazima aniambie sana mpaka ulete hivi na hivi. Kwa hiyo anapeleka sadaka, na Mungu ana rekodi ya Biblia inasema katika fungu la 4 kwamba Mungu hakuitakabali.
Mm.
Anasema Habili naye akaleta sadaka, akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama, Bwana akamtakabali.
Mm.
Fungu la 5, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Nilikuwa naangalia neno hili kutakabali,
Mm.
kutazama kwa karibu. Mahala fulani amesema mithili ya ile tunayosema hukumu ya upelelezi.
Naam.
Alichunguza kwa karibu, na anachunguza nini? Mtazamo mzima unaomfanya huyu mtu afanye vile alivyofanya. Mtazamo hapa wa Kaini ni kwamba anataka afanye kwa uhuru anavyoona yeye zaidi. Yaani hataki afanye kile Mungu anachomwambia kabisa. Anataka awe na ka uhuru fulani ka kuamua kufanya anavyotaka, vile ambavyo ataona tofauti na Mungu alivyomwambia. Na kwa hiyo hoja nzima si kwamba Mungu amekataa sadaka, lakini ni kwamba Mungu amekataa ule mtazamo ule. Ule mtazamo umemkataa Mungu. Yaani kusema Mungu kakataa, na ule mtazamo wenyewe ni kwamba umemkataa Mungu.
Mkataa Mungu.
Yeah.
Na kwa ajili hiyo
Tembea nje ya reli ya Mungu. Yeah.
yeye umetembea nje ya reli ya Mungu, na kwa ajili hiyo unamweka Kaini badala ya kuwa karibu na Mungu ambapo ndio tunapata pumziko.
Mm. Mm.
Kaini amekwenda mbali na Mungu.
Mm.
Kumbe mbali na Mungu kuna kitu cha ajabu katika fungu la 12.
Mm.
Anasema utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani.
Mm.
Sasa kama utarudi kwenye yale maneno tulikuwa nasema kukaa nako ni sehemu ya pumziko.
Mm. Ndio.
Kwa ni sawa na kusema kwamba sasa anagundua kwamba sasa kumbe hatakuwa na pumziko.
Yeah.
Anakuwa mtoro, anazunguka tu, anazunguka tu. Sasa wahaka hiyo itamtesa zaidi. Kwa hiyo wazo linachotufundisha ni kwamba moja makosa makubwa tunaweza kufanya ni kuamua kuwa huru na Mungu, mbali na Mungu, kujitegemea.
Mm.
Ukiamua kujitegemea au kujitenga na Mungu, umejitenga na chanzo cha pumziko. Kwa hiyo umejitangazia kuingia katika maisha ambayo utaandamwa na wahaka. Hilo neno nalitamkaje tena?
Wahaka.
Wahaka. Utaandamwa na wahaka katika maisha yote, na kielelezo chake ndio hiki tunachokiona kinachokuja kwa rafiki yetu Kaini, akajikuta ameingia huko.
Asante sana Mchungaji Mika kwa ufafanuzi huo. Mchungaji Tuvako, kuna ubaya wowote katika kanisa kuwa na shughuli nyingi na kuendeshwa kulingana na mipango na mbinu wanadamu wanayoiweka?
Oh, nakushukuru mwenyekiti kwa swali hilo zuri. Kuwa na shughuli nyingi katika kanisa ni kufanya kazi ya Mungu, si ndio? Naweza nikafikiri ni kazi ambayo ndio tunasema ndio inayopaswa kufanya kanisa liwe na thamani ya kuitwa kanisa.
Ndio.
Naomba nianzie kwenye nukuu moja hapa. Ukurasa wa 11 anaweka ibara moja pale kwenye sentensi ya kwanza, anasema kulingana na mtazamo wa marabi. Mchungaji Mika amezungumzia mitazamo na mitazamo kama ule wa Kaini uliotoka nje ya njia kabisa. Na hapa mwandishi aitwaye Ellen White katika Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 362, yani kile cha Kiingereza The Desire of Ages, anasema kulingana na mtazamo wa marabi, ukamilifu wa dini ulipaswa kuonekana katika pilika pilika za shughuli wakati wote. Yaani uko busy ndio unaonekana uko vizuri kidini.
Na walitegemea mwonekano wa nje ili kuonesha utauwa wao wa kiwango cha juu. Anasema kwa namna hiyo walijitenga nafsi zao na Mungu na kujijenga wenyewe katika kujitosheleza nafsi. Kumbe walidhani hiyo ndiyo namna ya kujionesha kwamba wapo katika mkakati mzuri kikanisa au kidini. Na neno la Mungu linatuelekeza kwamba sio lazima kwamba kuwa na shughuli nyingi hivyo kunamaanisha pia kwamba uko vizuri katika dini. Lakini kwa upande mwingine tunaangalia pande zote. Swali linahoji kama mipango na mbinu za kibinadamu zinaweza kuwa zinafanya vizuri katika kazi hii. Niende kwenye sehemu ya katikati pale, hatari ile ambayo ipo hata leo, kwamba kadri shughuli zinavyozidi na watu wakifanikiwa katika kazi ya Mungu, kuna hatari ya kutegemea mipango na mbinu za nini? Za kibinadamu.
Za kibinadamu.
Inapasa tukumbuke ya kwamba licha ya shughuli nyingi kuwa nzuri katika kazi ya Mungu, pia isifike mahali mipango na mbinu za kibinadamu ndizo zikapewa kipaumbele badala ya uongozi wa Roho wa Mungu, kama ambavyo Kristo aliwaambia wanafunzi, mmefanya kazi vizuri, lakini sasa mkapumzike. Tunapozungumzia juu ya pumziko hili na muktadha wa kazi zilizo nzuri pia, nimekumbuka kitu mwenyekiti, kipo ukurasa wa 9 ambacho nadhani nacho ni kitu ambacho katika, maana swali lako limelenga pia kanisa, ambacho kanisani kinaweza kufanyika na kimependekezwa katika namna ya swali kwenye ukurasa ule wa 9 pale chini, kwamba ni njia zipi za kumsaidia na kumpumzisha mchungaji wako wa kanisa mahalia au mzee au yeyote unayejua anayeweza kuwa amelemewa kutokana na kufanya kazi ya Bwana.
Ndio. Ndio.
Unaweza kufanya jambo gani kuonesha kuthamini kwako huduma yake na kumsaidia huyu mtu kupata pumziko? Siku za nyuma miaka ya nyuma zaidi, nadhani mahali pengi mahalia kulikuwa na namna ambazo washiriki katika maeneo fulani fulani walikuwa na mambo wanafanya kutambua huduma ya mchungaji. Siku hizi ameanza kuja tena katika sehemu chache, lakini pendekezo letu katika somo kwa muktadha wa leo ni kwamba uangalie kama unaweza ukamsaidia kiongozi wako wa kiroho kupata pumziko, na yeye kiongozi pia anawajibika kuona namna anavyoweza kumsaidia yule anayemhudumia kukumbuka namna ya kupata pumziko kama Bwana Yesu alivyofanya. Shughuli zisifike mahali zikachukua nafasi ya kile kipaumbele cha pumziko katika Bwana.
Sawa sawa, ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa ufafanuzi huo. Ninawashukuru sana wachungaji. Mchungaji Mika, sasa tunapohitimisha somo letu hili, kuishi katika jamii inayofanya kazi kila wakati, una nini cha kumwambia mtazamaji na msikilizaji?
Nitaka niongeze kidogo tu kwa alivyosema kwa usahihi kabisa Pastor. Wakati mwingine sina uhakika kama viongozi wa kanisa huwa wanasali.
Mchungaji.
Mimi nikiwepo pia
Kusali kwa namna gani huko?
napiga picha ile, yani siku za Sabato.
Okay.
Aha, yeah.
Kwa sababu wakifika wako bize, yani anaenda huku anashika kimeza kule, hata wakati shule ya Sabato inaanza wao wako kule
Yeah. Yeah. Yeah.
Wanafanya vikao, wanaandaa huduma kuu.
wanaandaa. Na nimeona hata unapotembelea makanisa ukifika wanakuambia twende ofisini, na usipoangalia utakaa ofisini mpaka utakapotokea pale, labda kama unaenda kuhubiri.
Mm-hmm.
Hujashiriki shule ya Sabato, hujashiriki mjadala wa lesoni au mwongozo, hujashiriki, yani hushiriki chochote. Na nyakati zingine hata wakati wa mahubiri uko bize, unaweka mambo vizuri.
Mm-hmm. Naam, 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 naam.
Yani utaona tu ni kwamba wako pale, upeleke wanaohubiri, peleka hubiri, wakati wanahubiri wewe uko bize.
Mm.
Wanasali lini?
Mm.
Kwa hiyo nadhani moja ya maeneo ambayo tunahitaji kufanyia kazi, unajua Yesu alimwambia Mariamu, Martha alikuwa na mambo mengi mazuri.
Mm. Ndio. Ndio. Yeah. Yeah.
Mwandalia Bwana chakula kipikwe vizuri, lakini huyu mwingine akaketi pale.
Mm-hmm. Akalichagua fungu lililo jema.
Kwa hiyo lazima kwa makusudi kama viongozi wa kanisa tupange ili kuturuhusu tushiriki ibada.
Mm. Amina.
Shule ya Sabato inapofanyika na wewe uwe pale, usiwe na sababu ya kusema tutakaa pale, pangeni ili inapoanza.
Mm.
Kama unatoka iwe ni kutoka tu mara moja.
Mm.
Hata yale matangazo yetu huwa ni marefu, si na maandalizi yake, lakini siku hizi tuna vitu vingi yanaweza kuwa yanapitishwa tu hata pale watu wanasoma.
Mm.
Makanisa yetu mengi yanaweza hilo. Mimi ni muumini wa kwamba ninapoenda kanisani, hata kama ni kwenye kanisa langu, sitaki kuwa ofisini wakati ibada inafanyika.
Mm-hmm.
Nataka ibada inapoanza wote tuwe kule.
Mm-hmm.
Kama ni kupanga muda, tupange muda kadogo, vitu vingine vyote viandaliwe mapema.
Amina.
Kutoka kidogo kurekebisha kitu na kurudi, lakini shiriki kuimba, shiriki kujadili, shiriki kufanya nini. Usiende kuongoza wenzio wanasali, wewe unaongoza mpaka wanaenda wamaliza ibada, wewe uliongoza tu.
Ukupata chochote.
Sasa utasali lini? Maana hii ni nafasi yako ya kuabudu.
Yeah.
Na inaonekana kama ni kitu kizuri, na ndio hicho hiki walichokuwa wanasema.
Yeah. Yeah.
Walikuwa wako busy tu ile kufanya hiki anafanya fanya, kumbe kinachotakiwa ni moyo wako uende utulie kwa Mungu.
Yeah. Kwa Yesu. Yeah.
Ndicho anachotaka.
Yeah.
Na kwa hiyo iko hivyo pia kwa nyanja zingine.
Yeah.
Pamoja na umuhimu wa kuratibu, kitu kingine ambacho nafikiri huwa pia ni changamoto kwetu, labda kwa viongozi, sisemi kwamba, yani niseme kwa sisi labda watumishi au watendakazi wa kanisa kama hivi tulivyokaa hapa.
Yeah. Mm.
Ndio.
Mm.
Wakati mwingine tunaweza kudhani maandalizi haya ya mwongozo haya na kuleta ndio
Mm.
Kwamba sasa ndo tumesoma mwongozo.
tumesoma.
Mm.
Na kwa kuwa tumefanya hapa tukadhani ni kweli inahudumia watu, lakini tukadhani ndio tumefanya ile huduma.
Yeah.
Hatushiriki vile vitu ambavyo ndio vinafanya, yani ile unasema mimi binafsi natoa hii kama huduma. Of course hii ni part ya hiyo, lakini kufanya uinjilisti wewe binafsi kando ya huu unaofanya hivi, kufanya ibada, usomaji wako ambao sio lazima uwe ule ambao kama sisi ndio tuna bahati mbaya zaidi, maana tunasoma hayo hayo kila siku mle ofisini.
Mm. Mm.
Lakini kutenga muda wako kufanya study na kuandika na kuweka vitu vyako vizuri hivyo kando ya matakwa ya kiofisi, ambapo moyo wako hauko kutaka kwamba nataka nitimize
Mm.
Kukamilisha kazi.
deadline, ile muda uliowekwa na ofisi.
Mm-hmm. Yeah. Kabisa.
Moyo wako uko katika kumtafuta Mungu
Kwa kumtafuta Mungu.
Yeah.
Naam.
katika ile.
Mm.
Hiyo ndio inayoleta pumziko. Tusipoiangalia inatutafuna na utafanya, na ndio anasema wenzetu walikuwa wako busy lakini wanakufa.
Mm. Mm-hmm.
Ndio mchungaji Tuvako.
Mwenyekiti, naweza kuunga hapo kidogo. Nimeguswa na namna mchungaji alivyoileta hapo, kwa sababu unajiuliza siku hizi hata ratiba zetu makanisani kuna ile hali ya wahaka kwa namna ambayo unafika hatua kuna ile ulinganifu ambao unaweza usiwepo, tunaweza kupoteza hivi pale ambapo kwa mfano tunang'ang'ania kabisa ya kwamba hiki kiishe saa 6 kamili.
Ndio.
Yaani kwa mfano nasema tu hubiri saa ya neno, baada ya mambo mengine yote kwenda kwa wakati, saa ya neno bado mhubiri aambiwe saa 6 juu ya alama, huo umemaliza.
Huo umemaliza.
Ni jambo jema kuwa na ratiba, tena mambo mengi yakafanywa kwa ratiba, lakini tunachojifunza kwenye somo la juma hili ni kwamba tusifike hatua hii heka heka ikatunyima ile baraka ambayo ilikusudiwa katika kutulia na kupokea kile Mungu alichokusudia kwa ajili yetu. Kwamba mambo yatakuwepo tu siku zote, lakini nafasi ya kutulia kwa Mungu, njoni kwangu mnaolemewa na mizigo, ipate nafasi yake iliyo sahihi. Nikomee hapa.
Ninawashukuru sana wachungaji.
Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio, ndivyo tunavyohitimisha somo la kwanza, kuishi katika jamii yenye kufanya kazi muda wote. Naamini umebarikiwa sana na uchambuzi wa kina ambao wamekupatia wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako katika siku ya leo. Ndivyo tunavyoianza sasa robo ya tatu ya mwaka 2021, kupumzika katika Kristo, pumziko katika Kristo. Kama bado hujajipatia nakala yako ya kitabu hiki kizuri cha mwongozo wa kujifunza Biblia, basi jipatie ili tutakapokutana hapa katika somo la pili na masomo mengine hadi mwisho wa robo hii, ubarikiwe unapokuwa ukiungana nasi katika uchambuzi utakaokuwa unapatiwa na wachungaji katika kipindi hiki. Kipindi hiki kinakujia kila siku ya Jumatano, Ijumaa na Sabato asubuhi. Ungana nasi ili uzidi kubarikiwa. Tunapohitimisha somo letu la leo, Mchungaji Mika atatupatia ombi.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu na muumbaji wetu, tunakushukuru kwa namna ambavyo mnatujali na kutupenda, hata kutuletea somo hili ambalo kwa kweli linagusa hali halisi ambayo inatusumbua katika ulimwengu wetu wa sasa. Utujalie neema yako kujifunza kuja kwako na kupata pumziko la kweli kwako, ili Baba, kwa njia hiyo tufaidi yale manufaa uliyokusudia au vile vitu ulivyotuahidi wakati tukingali katika dunia yenye mahangaiko, tunapokutumikia na kujiandaa kwa ajili ya umilele. Mbariki mtazamaji mpendwa na msikilizaji mpendwa anapotafakari na kujifunza maneno haya katika jina la Yesu, amina.
Amina.
Ninakushukuru sana Mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Nakushukuru Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti.
Basi mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, kufikia hapo mimi sina la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kukuletea kipindi cha leo, waandaji wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya nyumba ya uchapaji ya Ufunuo, katika kamera Bishagi Mpoki akituchanganyia picha Loina Edward na mafundi mitambo wetu Alpha Mapunda, Eliakim Makasa na msimamizi wa matangazo haya Jose Bryson. Mimi ni mtangazaji wako Mercy Kaanaeli na kutakia utazamaji mwema na usikilizaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki sana.